Baadaye kwenye taarifa zetu tutakupasha yale ambayo yatakuwa yameendelea. Kwa hivi sasa tunarudi hapa ndani ya Jukwaa la Afya tukiendelea na mada yetu na daktari pamoja na kina Joyce. Kuna maswali mengi tu sana. Kuna mmoja hapa ameuliza swali ambalo ndo nilikuwa nataka nirudi nalo. Anajiita Shakila, huyu Shakila Ambani kutoka Kakamega. Anauliza kama Janet ana watoto watano, watoto hao aliwapata vipi? Na awali alitueleza kwamba ana watoto wawili tu. Mimi swali langu nitakalokuuliza ambalo litakuwa linafuatilia hilo ni kwamba tukianza hapa, ulitueleza kwamba ilifika kiwango mume wako akaanza kuwa na ukatili, pengine violence kwako. Ndio baba wa hawa watoto watano, ndio uko naye hadi sasa, na ama maisha yalikwenda vipi baada ya masaibu hayo kuanza kujitokeza?
Yeye ndio baba ya watoto wangu watatu. Lakini wakati dhuluma ilizidi na nikaona naanza ku lose my self esteem, ile hata kiafya nilianza kudhoofika kwa sababu sasa hata nilikuwa na feel tu naonelea tu heri nife kwa sababu nilikuwa napitia mambo mengi sana kutokana na hayo dhuluma. Lakini ilifika wakati nikaamua heri niondoke, niende mahali tu nikae mimi na watoto wangu, at least nikuwe na amani. So nilitoka kwa hiyo ndoa.
Watoto wawili wale mapacha ulituambia kwamba ulimeza dawa na hawakupatikana na ugonjwa. Huyu mwingine watatu
Yeah. Watatu pia ako negative, hata yeye ako sawa.
yuko sawa pia. Hongera kwa hilo tena.
Asanti. So wakati niliondoka, nilianza kuishi peke yangu na watoto. Nilikuwa naogopa ya kwanza kutoka kwa sababu sikuwa na kazi, so nilikuwa naogopa vile nitaweza kujikimu pamoja na watoto. Lakini nashukuru kwa madaktari wangu pale HF, walikuwa wanani cancel pole pole, na hapo pia mimi nilipata ile self esteem nikaamua kutoka. Wakati nilitoka kuanza kuishi pale peke yangu na watoto, walikuwa wananisaidia. Saa zingine hata kama tumekosa chakula, wangeweza kunisaidia, wananitumia kitu ninunue chakula. So niliishi peke yangu kwa miaka 5. Huu wakati bado sikuwa nimetoka wazi kuhusu virusi vyangu vya ukimwi. Bado nilikuwa nimejificha pale, self stigma na stigma ya unyanyapaa kutokana na marafiki na familia. Sasa nilikuwa bado nimejificha. So hii miaka 5 yote nilikuwa nao polepole wanatembea na mimi. Hii safari si rahisi, inataka mtu mwenye anakushikilia na unaendelea na kukuwa na information polepole, ndio unajua vile utaishi a positive life. So kwa hii miaka 5 pia nilikuwa naogopa kupatana na, nilikuwa nasema sitaolewa tena kwa sababu nilikuwa naogopa kupatana na mtu na kumwambia kuhusu virusi vyangu vya ukimwi. Najua ingekuwa ngumu, na pia sikuwa nataka nipatane na mtu nimwambukize, na pia kusema pia sitaki. So nilikuwa naonelea tu heri nikae mimi mwenyewe na watoto wangu ni wale peke yangu. Mpaka wakati ambapo nilikutana na mpenzi wangu mwenye sahii tumeingia naye kwa ndoa. Tulipatana kwa social media pale mtandaoni Facebook. Niliona wako kikundi ingine cha watu wanaoishi na virusi vya ukimwi na walikuwa ya Luos ama Luo. So wakati ingine walikuwa wanaongea vile wamepatana wanaongea. Pia mimi nikapata ile tamaa ya kujiunga nao. Hiyo siku tu nilikuwa naona vile anaongea kuhusu safari yake. So nilifeel comfortable kumuelezea kwa sababu nilijua ni mtu kama mimi. So haikuwa ngumu kwangu kumuelezea kuhusu virusi vyangu. So ilianzia hapo.
One thing led to another.
Yes, tulianza kuongea, tukapatana, akaniambia safari yake, nikamwambia yangu, na tukaona tunaweza ishi. So wakati tulianza kuishi nilimpata na watoto wawili. Sasa ndio kwa maana nina watoto 5.
Sawa sawa, tumekuelewa vizuri.
Yes. Kabisa.
Mtazamaji, ikiwa tukiendelea hapa kuzungumza, nataka nikuarifu kwamba iwapo una swali lolote kwa wageni wetu, unaweza kupiga simu kuuliza moja kwa moja. Nambari zetu ni 0742 961334, 0742961339, na hakika hapo chini pia watatuwekea baadaye nambari za simu ili tuweze kuziona vizuri. Wapo na lolote ambalo ungependa kuliuliza, fursa ndio hino sasa. Daktari, kuna maswali mengi na muda ndo huu. Unajua tukishaingia katika hii awamu ya mwisho muda unakwenda haraka haraka mpaka saa nyingine tunaona kwamba maswali mengine hatuwezi kuyajibu. Huyu anauliza ni sawa kumfunza mtoto wa miaka 8 sex education ama hii itakuwa ni kumexpose mapema ili aweze kufanya mambo hayo?
Asante sana Mwana Hamisi. Niseme kwamba hata mtoto wa miaka 8 anaweza kufunzwa, lakini inategemea unamfunza nini. Kwa hivyo kuna mafunzo ambayo anapewa ambayo tunasema ni age related. Kuna mambo ambayo anatakana kufunzwa those who are under 10 years. Wanafunzwa sasa kuhusu jinsi wanavyodhulumiwa, watu kuwashika kwenye sehemu zao za siri. Wanafunzwa ili kuhusu kwamba mtu akijaribu kufanya ile mtoto atakataa. Na jambo la pili, mtoto atakuwa na confidence ya kwenda kwa mzazi ama kwa mwalimu kumwelezea kwamba mtu fulani ananidhulumu, ananiambia mambo ya namna hii ama ananishika katika sehemu ambazo haikubaliki. Kwa hivyo ni muhimu kuwafunza, inategemea wanafunzwa nini. Kama HF tunasimamia kwamba ni muhimu watoto kufunzwa, na ikiwezekana mafunzo haya ambayo yatakuwa yamepimiwa vizuri yawe kwenye curriculum pale shuleni, ili hata walimu ambao watoto wanawaamini sana waweze kuwafunza mambo haya ambayo yatawasaidia kufanya uamuzi. Na ndio nasema unaona tofauti kubwa ya jinsi watoto wetu tunavyoolewa na watoto waseme to the western countries, nchi za wazungu wanavyolelewa. Wanafunzwa mapema, na unaweza kuona tofauti kubwa katika maambukizi ya ukimwi, unaweza kuona tofauti kubwa katika mimba za mapema, na unaweza kuona tofauti kubwa katika hata maambukizi ya magonjwa ya zinaa.
Aya, Mili kutoka Kakamega anauliza HIV inachukua muda gani ndio mtu ajue yako na virusi?
Inaweza chukua, tuseme inaweza kuchukua muda kawaida kama miezi 3 hadi miezi 6 ili kuanza ili mtu akipimwa aweze kujua kuna HIV tu. Hicho kipindi kabla ya wakati wa kuambukizwa na wakati wa kupima uipate, tunaita window period. Ndio unaona kwamba mtu akipimwa mara kwanza akuwe hana ya virusi vya ukimwi, tunamwambia nenda uje baada ya miezi 3 ili tuhakikishe kwamba kipimo chako kweli ni negative.
Okay. Kwako Madam Were huwa anasema ningependa kumuuliza atueleze mumewe alipata ugonjwa huo ama nadhani akisema ule mume wako wa kwanza, lakini ulikuwa umetueleza, mweleze tu kwa faida yake.
Mume wangu tayari alikuwa naye, ingawaje alikuwa amenificha. Lakini wakati sasa pia mimi nilipatikana naye, ndiye aliniambia hata yeye ako na virusi na ndio kwa maana anamezanga zile dawa. Yeah, so alikuwa na virusi already.
Na baada ya kukuambia hivyo, pengine wewe ulichukulia namna gani na maisha yalikuwaje baada ya kujua kwamba huyu mtu amekuambukiza, na mbali na kukuambukiza ni kitu ambacho alikuficha?
Nilifeel betrayed, yani ni ile ni kama wakati huo unajua kama vile watu wanasema kuna watu bado wanafikiria ukipata virusi ni kifo tayari. So nilifeel ni kama alikuwa anataka kuniua kama anajua. So ilikuwa vita. Then sasa masikizano hayakuwa mazuri. So I think hapo ndio ile hata akakuwa hasha, akaanza zile dhulma sasa, kunitesa, kunichapa, kuninyima chakula. I think hapo nafikiria hapo ndio sasa hizi vitu zote zilianza, juu haikuwa rahisi. Mtu yani na feel mtu ananiambukiza na anajua. Afadhali nilikuwa naona lea angeniambia tu mapema nijue vile, kwa sababu hata saa hii mtu anaweza ishi mtu mwenye ako na virusi na mwingine akose kuwa na virusi na waishi na wazae watoto. Ile information iko saa hii na dawa zenye ziko, watu wanaweza ishi, si lazima wote wawe na virusi vya ukimwi ndio waishi. Wanaweza ishi moja hana na mwingine ako nayo. Hiyo ndio tunaita discordant couples. So ilikuwa vita, haikuwa rahisi.
Sawa sawa, umezungumza kuhusu watu wawili ambao wanaishi mmoja na virusi mwingine hana. Kuna swali hapa alikuwa nimelipata. Huwa anasema mimi naitwa S, hataki jina lake lijulikane. Anasema mke wangu ako positive, watoto ni wawili. Alipewa dawa za kuzuia wao wako za kuzuia wao Wa kuzuia wako positive. Sasa nadhani
Wasikuwe positive.
Wasikuwe positive ama.
sasa nafikiri alipewa dawa za kuwazuia wasikuwe positive, lakini amesema alipewa dawa za kuwazuia wako positive. Sasa sielewi. Mimi nikipimwa niko negative, nifanyeje? Na hali kama hii huwa inatokea vipi?
Ningelipenda kujibu hiyo kwa sababu niko na hiyo experience. Mtu kama huyo ni ule tunaita discordant couples. Na discordant couples wanaweza ishi maisha mazuri na wanaweza zaa mtoto ambayo ako negative. Bora tu mwenye ako na virusi vya HIV ameze dawa vizuri na aweze kuachieve hiyo tunaita undetectable viral load. Na mwenye hana virusi aweze kumeza PrEP. Kuna dawa inaitwa pre-exposure prophylaxis. Ni dawa ambayo ni mzuri sana, ikitumika vizuri anaweza kujikinga dhidi ya kuambukizwa virusi vya HIV. So uwanga tunawaambia, tunawa encourage mtu aweze kutumia dawa ya PrEP kama anaishi katika hiyo discordant relationship. Na mwenye anaishi na virusi aweze kumeza dawa vizuri ili asiweze kumwambukiza mwenzake hivyo virusi.
Sasa kwa kesi kama ya huyu kaka ambaye amesema mkewe anavyo na yeye hana, maanake nina hakika hilo ni jambo ambalo linamsumbua, hajui aishi vipi.
Wakati ambapo wanapotumia hizi dawa pia tunawahimiza ni vyema waweze kutumia mpira, ile barrier method, kwa sababu pia huwezi kujua kama mtu anameza dawa vizuri ama hamezi. Lakini ikifika wakati pia wanaweza taka kuwa na watoto, wako na haki ya kupata watoto kama mtu ambaye anaishi na virusi ako na haki ya kupata watoto. Kwa hivyo pia wanaweza kuenda katika zile zahanati wapatiwe ushauri jinsi na namna wanaweza kupata mtoto kwa njia salama. So ni vizuri waweze pia kukaa chini waweze kuelewana kama watakuwa wanatumia mpira wa kondom ili waweze kuzuia dhidi ya kupata virusi vya HIV.
Sawa sawa, daktari, hili ni lako. Huyu anasema baada ya siku ngapi mtu huweza kuanza kuhisi dalili ambazo zinaonyesha kwamba ameambukizwa ugonjwa huu, na dalili ni zipi hizo ambazo mtu huonyesha?
Niseme kwamba kuambukizwa ugonjwa wa ukimwi wakati mwingi hamna dalili, na dalili za kwanza kwanza kabisa kama baada ya miezi 3, miezi 6, ile tunaita seroconversion, mtu huwa anapata tu flu, kama anapata tu ni kama homa, na wakati mwingi watu hawawezi kutambua kwamba hii ni homa ya kawaida, ni malaria nimepata ama nini, na kwa hivyo inapita tu bila mwadhiriwa kujua, kwa sababu anapata tu flu kama ya kawaida because ile ni virus tu. Lakini sasa kwa hivyo ni vigumu mtu kutegemea dalili kujua kwamba ameambukizwa. Jambo la muhimu ni kwamba hizo inapopita hiyo section, anapopata sasa ile tunaita advanced HIV disease, sasa ndio mambo yanaanza kujitokeza, na zinaweza kuwa dalili za aina yoyote. Anaweza kupata ugonjwa wa kifua kikuu, anaweza kupata vipele mwili mzima, lymph nodes sijui tunazihitaji kwa Kiswahili, zinafura mwili mzima. Na wakati huo sasa si HIV infection peke yake, sasa tunaongea about HIV disease. Kwa hivyo ningemsihi yeye na wengine wote tusingoje kuanza kuona dalili ili tuende zahanati. Ni vizuri kujua hali yetu mapema, kwa sababu ile wakati ule unapata kuona dalili, kinga ya mwili imepungua sana, ndio unaona magonjwa ya tegemezi yanaanza kumvamia yule mtu.
Huyu jamaa kutoka Kilifi anasema, nauliza, usipomeza dawa usipomeza dawa inaweza kukufanya ukawa na wazimu ukizirudia kuzimeza?
Dawa ziko na madhara tofauti, lakini kupata wazimu kwa sababu ya kurudia kumeza dawa za HIV ni jambo ambalo mimi sijawahi kuliona. Na niko katika kazi kama daktari zaidi ya miaka 20. Kwa hivyo jambo la muhimu kwanza ambalo ningependa nisisitize kwanza, kuacha kumeza dawa inahatarisha muhusika kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, virusi vinaanza kuzaana kwa kasi sana. Jambo la pili ni kwamba virusi hivi huenda vikabadilika na kuwa drug resistant. Hivi kwamba dawa hata ukirejelea dawa ile itaweza kudhibiti wale virusi tena, na itabidi mwathiriwa asongeshwe kutoka kwa hiyo first line awekwe kwa second line ambayo ina madhara zaidi na ambayo haina nguvu zaidi ya kudhibiti zile. Kwa hivyo ni muhimu sana kuendelea kumeza dawa kila wakati, hata wakati mtu ako na ugonjwa mwingine amepewa dawa zingine, aendelee kumeza hizi dawa. Na dawa, yes.
Joyce, naomba umjibu huyu. Anauliza, ukiwa mgonjwa sikufa inakaa rahisi sana.
Pole sana kwa kusema hivyo, kwa sababu kukufa kila mtu atakufa, lakini mimi siwezi kukufa kwa jambo ambalo ninalijua. Nikiishi na virusi vya HIV haimaanishi mimi ni mgonjwa.
Inamaanisha tu ni kirusi ama kamdudu kako ndani ya mwili wangu ambacho kanadhoofisha kinga ya mwili. Na nikiweza kuimarisha kinga yangu ya mwili nitaishi kama maisha ya kawaida kama yule mtu mwingine. Kwa hivyo hapo hatuwezi sema kukufa. Na sana sana watu ambao wanaishi na virusi vya HIV, kitu ambacho huwa inawaua sana ni TB. So ni vyema tuweze kumaliza TB, tunamulika TB na tunamaliza TB. Ili tuweze kufanya nini? Kupigana na hili janga la virusi vya ukimwi. Tukiweza kumaliza TB tutaweza kumaliza HIV. So hakuna mtu ambaye ni mgonjwa. Hata mimi sasa si mgonjwa, ni ile tu naishi na hali ya virusi vya HIV. Na hata hakuna mahali inaniuma. Na nikiona kama niko na ugonjwa yoyote ama ugonjwa tegemezi, ni kama tu mtu wa kawaida anaenda kwa zahanati na anatibiwa magonjwa ya tegemezi na zinapona. Kwa hivyo tunaishi maisha ya kawaida kama wale watu wengine.
Watu wabadilishe mwenendo wao na mawazo yao kuhusiana.
Yes. Na pia tuweze kutoa hiyo stigma and discrimination. Stigma and discrimination iko kwa aina mingi. Tunaweza kuwa stigmatized na community na pia sisi wenyewe tunaweza kujistigmatize. So tuweze kuondoa hiyo dhana ama dhana dhidi ya watu ambao wanaishi na virusi vya HIV.
Sawa sawa, tarejea daktari utueleze kuhusiana na ile asilimia 61 ambayo walisema kwamba hawawezi kuruhusu watoto wao wacheze na watoto wengine ambao wametoka katika familia ambapo kuna mtu ambaye ana virusi vya ukimwi. Kwa sasa wanahabari wetu wamekuwa wakijitahidi kwa kila hali kuhakikisha kwamba pia tunapata taarifa kutoka maeneo yao. Na naarifiwa kwa hivi sasa tuende Samburu, alafu tutakwenda Kericho kusikia wametuandalia nini kuhusiana na mada yetu.
Kuzuia early teenage pregnancies, kwa vile tunajua ya kuwa watoto wa siku hizi ama wana youth wa siku hizi hawaogopi haswa hata ukimwi. Kile kitu wanaogopa ni kupata mimba. Tafadhali, we all know HIV. Sisi hapa Samburu County, haswa Maralal, sisi ndio tunaongoza. Prevalence iko juu zaidi, na tumekosa ama hatuna wala kusomesha watoto waweze kuepuka haya maneno.
Kwa kweli kuna uongezeko wa HIV AIDS, especially maambukizi mapya katika Samburu County, na ukiangalia kulingana na reports, sisi ndio tunaongoza, na ndio sababu pamoja na washikadau tumeamua kupanga kuhakikisha kwamba tumeelimisha watu wetu kuhusu mambo ya uambukizaji wa HIV AIDS. Na pia tuko na clinic ambaye huwa tunafanya counseling, that is tunatoa ushauri, na pia tunahimiza vijana watumie njia mbadala, especially kwa issue ya condom.
Kuna mambo ambayo ningeweza kuuliza wale wahusika wa mambo juu. Hivi majuzi ilikuwa imesemekana ya kwamba kuna siku ya ukimwi duniani, na tumejaribu kuangalia kitu inaitwa maambukizi ya ukimwi ni kama inazidi zaidi katika nchi. Ningeweza kuuliza ya kwamba ni mikakati gani ambayo mkiwa serikali ama makampuni iliyobuniwa ili kupata kusaidia wananchi, kwa sababu tunapokuangalia kila kukisha inasemekana ya kwamba ugonjwa hii sugu inaongezeka katika mji wote. Kwa hivyo ningeweza kuuliza ya kwamba ni mikakati gani ambayo mumeshukulia? Ingekuwa wananchi na wale watu walioathirika na haya magonjwa wangekuwa wanajulikana na kuangaliwa na kusaidiwa kwa mambo mengi ambayo ingestahili wasaidiwe naye, kwa sababu mnaposema ya kwamba hiyo ugonjwa inaendelea kuzidi, inaendelea kuzidi kwa sababu ya kwamba hakuna mikakati mumeweka kama mashirika.
Mi ni mkaaji wa Maralal. Nauliza, kuna watu wanamesanga dawa ya virusi ya ukimwi, wanafika mahali ingine wanaogopa kumeza, na madaktari wako na records kwa OC. Sasa huwa wadaktari wanafuatilia hawa watu.
Rate of women who are positive giving birth to an HIV positive child, we are somehow doing well because we are about 10 to 10% in TCT rates. Though we desire to come to about 5% or lower. So as a county, we have put strategies that we would ensure that we reduce the general HIV prevalence to come down to Around, let's say, about 2% or less.
Current mother-to-child transmission of HIV is at 10%, which is still a work in progress. We want to be able to bring down this rate, and significant progress has been made by the county government to ensure that in our hospitals we are able to do proper testing, proper sensitization and counseling of these mothers to be able to bring down these rates. As a county government, we are continuing to ensure that our mothers access proper antenatal care at our facilities to be able to bring down this rate significantly.
This facility has helped us because in case the mothers who are HIV positive are delivered at home, then the care will not be efficient as we have here. So we manage them efficiently when they are here because we are able to know their status and also be able to do the interventions that are required for these mothers and their babies. So the facility has helped us greatly.
Maternal shelter is a facility where mothers from far or those with complications can come, stay and wait. And when the time for delivery comes, they are in the right place at the right time, and they'll be assisted by the right people. The shelter was commissioned in 2016 and it has helped over 100 mothers. And apart from housing expectant mothers, the facility also has been used for kangaroo mother care. So the facility has actually improved the health and well-being of mothers, like reduction in maternal mortality and the deaths of babies also in the facility.